Asili zinazokatisha shambani. Kamati imebaini kuwa wananchi wamekuwa wakizuiwa kupita kwenye njia za asili zinazokatiza shamba la mwekezaji bila kibali cha serikali ya kijiji. Njia hizo zimekuwa zikitumiwa kwa muda mrefu kwenda maeneo mbalimbali kupata huduma muhimu tangu enzi za ukoloni. Aidha, wananchi walieleza kuwa wamekuwa wakitozwa faini ya shilingi 50,000 kwa ng'ombe mmoja pindi anapopita katika shamba la mwekezaji. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shamba la mwekezaji ni kubwa na njia za asili zinazopita katika shamba hilo zinarahisisha mawasiliano baina ya kijiji na kijiji kingine. Kuzuiwa kutumia njia hizo na kulazimishwa kupita njia ndefu ni unyanyasaji na uvunjifu wa haki za binadamu. Aidha, kuzuiwa na kufunga njia hizo za asili kunachangia uhasama na uhusiano mbaya kati ya mwekezaji na wananchi wa vijiji hivyo. Mheshimiwa Spika, niende iwapo vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa shamba la mwekezaji linalindwa na kampuni ya Funguka Security Company Limited inayomilikiwa na bodi ya wadhamini wa Efatha Church na Efatha Foundation Limited. Msimamizi wa kitengo cha ulinzi alieleza kuwa alipatiwa mafunzo ya ulinzi na kampuni hiyo na baadaye kupewa kazi ya ulinzi. Kamati iliona kuwa kwa kuwa shamba linamilikiwa na mwekezaji, bodi ya wadhamini wa Efatha na kampuni ya ulinzi ya Funguka Security iko chini ya kanisa hilo, hali hii inaweza kutafsiriwa kuwa vitendo vya walinzi vinafanywa kwa miongozo ya wamiliki wa shamba. Hadidu ya tano, mambo mengine kuhusiana na mgogoro wa shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, hatua zilizowahi kuchukuliwa kutatua mgogoro baina ya mwekezaji na wananchi wanaozunguka shamba la Malonje. Kamati imebaini kuwa hatua mbalimbali zimechukuliwa na serikali katika kutafuta suluhu za mgogoro wa shamba la Malonje. Mwaka 2012 serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa iliunda timu ya wataalamu kuchunguza mgogoro huo na kutoa mapendekezo kwa RCC. Mwenyekiti wa RCC alimjulisha Mheshimiwa Rais kuhusu mgogoro na hatua zinazopendekezwa. Aidha, mwaka 2017 pia mkuu wa mkoa aliunda timu nyingine na kuwasilisha mapendekezo serikalini. Mheshimiwa Spika, moja ya matokeo ya kazi ya timu hizo ni mwekezaji kukubali kutoa ekari 3,000 ili kupunguza tatizo la ardhi kwa vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano na Songa Mbele Azimio. Hata hivyo, pamoja na kutoa ekari 3,000, hatua hii haikutatua mgogoro huo, kwani wananchi wa kijiji cha Sikaungu waliamini kuwa ardhi hiyo ni sehemu ya ardhi yao na hivyo hawakupokea hizo ekari 1,000 walizopewa. Hatua nyingine iliyochukuliwa na serikali ilikuwa ni kutoa ilani ya siku 90 mwaka 2015 ili kufuta umiliki wa shamba la Malonje. Hatua hii ililenga kurejesha amani kwa wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo, lakini haikufanikiwa, na haikufanikiwa kwa sababu za kisheria ambazo zilikuwa na changamoto na zinahitaji tafakuri zaidi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umeonyesha kuwa kulikuwa na makosa ya kitaalamu yaliyosababisha serikali kushindwa kufikia azma hii ya kulichukua shamba hili mwaka 2015. Na makosa hayo yako hivi: yalihusu usimamizi mbovu wa shauri namba 7 la mwaka 2015 lililofunguliwa na mwekezaji dhidi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga katika mahakama kuu ya masijala ya Sumbawanga. Shauri hilo lilimalizika kwa kusainiwa hati ya maridhiano mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umebainisha kuwa kamishna wa ardhi ndiye aliyepaswa kushtakiwa na wala si mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Aidha, masharti ya hati ya maridhiano hayakuzingatia masharti ya mkataba wa mauziano ya shamba ambayo yalimruhusu mwekezaji kutumia kwa shamba kwa shughuli yoyote kinyume na makubaliano ya awali. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika shauri hili Kuna uwezekano wa saini ya mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kwenye hati ya maridhiano kuwa iligushiwa. Uzingatiaji wa masharti ya mkataba wa mauzo ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umeonyesha kwamba mwekezaji hazingatii masharti ya mkataba wa mauziano wa shamba na hati ya umiliki. Mkataba ulimtaka mwekezaji aweze kufanya ufugaji wa kisasa, lakini mwekezaji analitumia zaidi kiasi kikubwa kwa kilimo zaidi ya ufugaji na asilimia ndogo ya matumizi kwa mujibu wa masharti. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchunguzi yanaonyesha kuwa serikali haikuwa na mikakati madhubuti ya kuhakikisha masharti hayo katika mkataba yanatekelezwa ipasavyo, na matokeo yake yamemfanya mwekezaji aweze kupata hati miliki nyingine mwaka 2021, na hati hiyo sasa, kwa sababu alikuwa amepewa kufuga na yeye akawa analima, mwaka 2021 akapata hati nyingine kutoka serikalini iliyobadili matumizi ya shamba kutoka kufuga tu na sasa ikaongeza ufugaji, kilimo cha miti pamoja na kilimo. Lakini pia badiliko hilo halikufuata taratibu za mabadiliko au nyongeza ya matumizi ya shamba, kwa maana ya kwamba hakukuwa na tangazo kwa wadau linaloelekeza kufanya mabadiliko au nyongeza katika shamba hilo. Kasi ndogo ya uwekezaji katika shamba. Mheshimiwa Spika, ni miaka takribani 17 toka 2007 hadi leo mwekezaji alipouziwa shamba, na kwa kadiri ya taarifa zake alizowasilisha anasema shamba limeendelezwa kwa asilimia 41.9. Hata hivyo, maelezo yaliyotolewa na kamishna wa ardhi kwenye kamati ya ardhi, maliasili na utalii iliposhughulikia swala hili tarehe 3 Mei yanaonyesha kwamba kiasi kilichoendelezwa ni asilimia 4 tu. Mheshimiwa Spika, kutofautiana kwa takwimu kuhusu kiasi kilichoendelezwa kati ya mwekezaji na kamishna wa ardhi ni ishara ya kutoendelezwa ipasavyo kwa shamba hilo, ikizingatia kuwa baadhi ya mazao yaliyopo shambani ni ya watu mbalimbali waliokodishwa na wala si ya mwekezaji. Na kwa ujumla uchunguzi umebainisha kwamba sehemu kubwa ya shamba hilo hata tulipokuwa uwandani haijaendelezwa. Mheshimiwa Spika, niende sehemu ya tatu ya mapendekezo.